Haya maradhi yamekithiri kwa umma na kwa dunia nzima ni kwa sababu ya ile lifestyle imebadilika, maisha.
Mm. Okay.
Na katika lifestyle napenda kuzungumzia chakula. Utapata masuala mengi watu wanakuuliza, je, chakula ni muhimu katika haya maradhi ya kansa?
Mm. Mm.
Maradhi yote ya kansa, chakula ni key.
Mm.
Ukiona maradhi ya kansa yamekithiri ni kwa sababu vyakula vyetu pia vimebadilika.
Mm.
Kuna utafiti umefanywa, waliangalia nyama. Je, hii nyama tukiichoma kwa moto na tukiifry ama tukiiboil, wanasema ile kuchoma tuna moto wazi, ile tunaita barbecue mtaani, barbecue.
Mm. Mm. Na moto. Mm. Ndiyo.
Wanasema kuna mafuta fulani, kuna mafuta fulani yanapatikana kwenye ile nyama
Mhm. Ile nyama inapopata moto.
inapopata moto direct.
Mm.
Katika hizo mafuta nyingine ni saturated fats, zinaitwa ALA, saturated fats.
Mhm.
Zile zimeonyeshwa kwa science kuwa hizo zinaongeza prostate cancer cell kumea kwa haraka, na zile ambazo zimemea vibaya hazifi vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwili wetu zinaangalia zile mbaya zinakufa, zile nzuri zinamea.
Okay.
Basi hizi saturated fats ambazo zinatokana na hiyo kuchoma direct inafanya tu imee haraka kuendelea.
Zinakuza ile. Mm.
Na hiyo ni katika zile ambazo zinaongeza yani, na wengine watakwambia what about supplements?
Mm. Mm.
Kuna research inaitwa Select Trial, research kubwa ilifanywa
Mhm. Mm.
bara huko nje Europe, developed world, Select Trial.
Mhm. Mm.
Wakaangalia kitu inaitwa selenium, wakaangalia vitamin E.
Mm.
Ikatoka vitamin E inaongeza
Okay.
uwezekano wa kupata ile prostate cancer, ile vitamin E.
Mm.
Lakini kuna research za vitamin D zinapunguza.
Mm. Okay.
Lakini mimi shauri langu na wadhi wangu kwa jamii ni tusifocus kwa hizi supplements.
Mm.